Sisi Wanaruvuma tunapompongeza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, tunampongeza kwa sababu serikali ya awamu ya sita imewezesha kupatikana kwa ule mradi unaokopeshwa kupitia benki ya Exim wa miji 28. Mji wetu wa Songea ambao ndio makao makuu ya mkoa wa Ruvuma nao ni mfaidika wa mradi huu. Kwa hiyo tukijumlisha kile kiwango tulichofikia hadi Mei mwaka huu 2022 cha asilimia 67.7, na uhakika tutaongeza tena kiwango cha kufikia asilimia 95 kwa maana ya upatikanaji wa maji safi na salama kwa mji wa Songea ambao ndio SUWASA, mamlaka hii ya maji inahudumia, ifikapo 2025 bila kwenye manispaa ya Songea ambayo SUWASA ndo msimamizi. Kwa hakika kiwango kile tulichofikia kwa manispaa pekee ambayo ndo makao makuu ya mkoa kwamba kiko asilimia 86. Hii hali inatia moyo, ni njema sana. Lakini 86 ukijumlisha na huu mradi niliousema wa miji 28 ambayo Songea nayo ni mfaidika, utakapokamilika tutakuwa tumeshafikia lile lengo la asilimia 95. Lakini pia hata kwenye eneo la maji taka, eneo ambalo nalo ndio lina jukumu pia la kuendelea kuliboresha, asilimia 6 ndiyo inayohudumiwa kwa maji taka. Eneo hili ndio of course iliyobakia ndio inabidi maji taka yabebwe kwa magari, lakini ni eneo ambalo SUWASA nalo wanaendelea kulifanyia kazi, na sisi tutaendelea kuiomba serikali na kwa jitihada tunazoendelea nazo za vyanzo mbalimbali, iwe mfuko wa maji, PDR, lakini P4R, basi tutaweza kuendelea kupanua access pia. Hili swala la uwezeshaji wa TIB, kwanza naipongeza sana TIB. Kupitia TIB naipongeza serikali ya awamu ya sita, kwa sababu TIB kama ulivyosema ni benki, ni taasisi ya serikali, Wizara ya Fedha ndio inayoisimamia, na milioni 425 tulizozipokea zimewezesha wakazi wa mji wa Songea kuweza kupata maji kwa kiwango kile nilichokisema cha asilimia 86. Ni uwekezaji ambao bila shaka umeleta ahueni kubwa, na tunawapongeza na kuwashukuru TIB. Bado tunaiomba serikali TIB waendelee kuwa wadau na wadau wengine wote watakaoweza kuendelea kutufadhili, kutupa mikopo ili tuwezeshe kupanua wigo wa huduma ya maji. Maelekezo yangu na ambayo ninayarudia tena na tena, moja ni marufuku wananchi kufanya shughuli za kilimo na ufugaji kwenye maeneo ya vyanzo vya maji. Tumefanya operesheni na operesheni hizi ni endelevu kwenye maeneo yote ya vyanzo vya maji kwenye wilaya zetu zote 5 za mkoa wa Ruvuma. Lakini ninaendelea kuwasisitiza wananchi wenzangu wa mkoa wa Ruvuma tukavitunze hivi vyanzo vya maji. Ninapongeza jitihada zinazoendelea za ushirikiano wa kitaalamu na mamlaka zetu mbalimbali, ikiwemo uwekaji wa beacons kuonyesha mipaka ya maeneo haya ya vyanzo vya maji pamoja na vidakio, ili wananchi wayaone ardhini walipo. Lakini pale ambapo mpango huu bado ambao unaendelea hawajafikiwa, watambue utunzaji wa vyanzo vya maji sio hiari, ni jukumu la kila Umoja wetu, na ni kinyume cha sheria kufanya shughuli yoyote ya kiuchumi kwenye eneo la vyanzo vya maji.